Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend ya Bio Media kwa wakati. Just bana, moja story ambazo tunataka kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya ndoa ya mwanadada Hamisa Mobetto na mzee mzima Aziz Ki bana, kama vile kuanza kuyumba hivi kutokana na siri ambayo imefichuliwa na baadhi ya wambea hapa nchini Tanzania kusema kwamba kumbe bana Aziz Ki ana mwanamke mwingine huko nyumbani kwao Burkina Faso, ukiachana na huyu mlembo Vanessa ambaye alizaa naye hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa ukiachana hilo, tumeona lingine ambalo limepelekea kusababisha baadhi ya wambea kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kimeonekana kwa mwanadada Hamisa Mobetto, kwa sababu wakati wanafunga ndoa na Aziz Ki juzi kati hivi, wambea walizungumza kwa kusema ya kwamba Hamisa Mobetto bana ana ujauzito wa mzee mzima Aziz Ki na yeye ndiye ambaye aliforce ndoa ifungwe haraka haraka kutokana na hiki ambacho kilionekana kipindi fulani hivi kwa mamake na Hamisa kumkataza Hamisa asitoe huu ujauzito wa mzee mzima Aziz Ki, na ndio maana Hamisa Mobetto bana aliforce kwa haraka haraka ili wafunge ndoa. Na bwana mkubwa Juma Lokole alitoboa hii siri, lakini pia kuendelea kutoboa siri nyingine kwa kusema kwamba hata hii ndoa ambayo ameifunga ya Aziz Ki na mwanadada Hamisa Mobetto bana ni ndoa ya kugushi. Kwa hii haraka haraka ambayo ilitokea kwa mwanadada Hamisa Mobetto, waliitengeneza tu hii ili mradi waweze kumake attention kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukweli ni kwamba hakuna ndoa ya maana ambayo imefungwa baina ya Hamisa Mobetto na mzee mzima Aziz Ki. Na hata ukiangalia vizuri hii ndoa bana itakushangaza kwa sababu ndoa huwa inakuwa na wazazi wa pande zote mbili. Kwa upande wa Hamisa Mobetto tuliona wazazi wake, lakini kwa upande wa mzee mzima Aziz Ki hakukuwa na wazazi wake. Sasa ni ndoa gani ambayo inakosa wazazi kwa upande wa wanaume? Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba ni ndoa ambayo waliitengeneza tu ili mradi waweze kufunika kombe juu ya haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba watafunga ndoa ya gharama, na ukweli ni kwamba ukifuatilia vizuri hii ndoa ni ndoa ya kawaida mno, alizungumza bwana mkubwa Juma Lokole na kutoboa hiyo siri ambayo imekuwa watu wengi wamekuwa hawaifahamu. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, tumeona pia siku ya leo ambayo imewachanganya pia baadhi ya mashabiki baada ya mwanadada Hamisa Mobetto bana kuzungumza kupitia kwenye live yake ambayo aliruka huko Instagram kwa kusema kwamba hana ujauzito. Wale wote ambao wamekuwa wakimzushia kwamba ana ujauzito ni uongo mtupu, kwa maana kwamba yeye hana ujauzito na wala hana mpango wa kuzaa hivi sasa, labda huko mbele. Sasa ni ndoa gani kwa mwanaume gani ambaye anaweza akakubali kukaa na mwanamke ambaye anampangia masharti ya kuzaa? Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikiwachanganya sana watu na kuanza kuamini kile ambacho amekizungumza Juma Lokole kusema kwamba ni kweli kabisa hii ndoa ya Hamisa Mobetto na mzee mzima Aziz Ki bana, nadhani kwamba ni ya uongo na ni utapeli tu ambao umekuwa ukiendelea humo ndani, na ndio hiyo kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki kusema kwamba hata wao walitaka kushangaa Aziz Ki amtolee Hamisa Mobetto mahali ya shilingi milioni 30. Kwa Hamisa Mobetto gani ambaye anaweza akamtolea pesa namna hiyo? Mbadala wake imeonekana tu ni mambo ya kutengeneza ili mradi waweze kujipatia umaarufu, lakini pia waweze kuongeza followers kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia waweze kuuza biashara zao, kwa sababu tunafahamu ya kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa Mobetto Stylish, kwa maana kwamba ni kampuni ya mavazi, ni duka la mavazi ambalo Hamisa Mobetto bana analimiliki. Kwa hiyo huenda tu hata hii harusi imetengenezwa kwa ajili ya kuweza kupromoti biashara ya mwanadada Hamisa Mobetto, kwa sababu hata ile gauni ambalo alivaa Hamisa Mobetto kwenye huu usiku wake wa Hamisa na Aziz Ki bana, ilionekana ni gauni ambalo amevalishwa kutoka kwenye kampuni yake ya Mobetto Stylish, lengo na nia kuweza kuuza hizi product zake bana, kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya hiyo siri bana kufichuka na wengi kuanza kuipa hii ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki miezi miwili, kwa sababu Mange Kimambi alisema kwamba hii ndoa haitadumu miezi mitatu, lakini mashabiki wamepunguza mwezi mmoja na kusema kwamba tunaipa miezi miwili tu ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, lazima wataachana kwa sababu hakuna ndoa humu ndani, kwa maana kwamba Hamisa Mobetto amekuwa akimtumia tu Aziz Ki ili aweze kuuza bidhaa zake, lakini pia ili aweze kupromote yale ambayo amekuwa akimpatia manufaa mwanadada Hamisa Mobetto. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao hiyo ya kijamii, kwa sababu hata ukiangalia vizuri hii ndoa bwana, kiukweli kwa mujibu hizi ambazo zimezungumzwa huenda ikawa kuna ukweli, kwa sababu hatukiona sababu ya kilichomfanya Aziz Ki aweze kulia mle ndani, kwa sababu kimewashangaza sana baadhi ya watu. Kuna nini ambacho kilimfanya Aziz Ki alie kwenye hii ndoa? Kwa sababu hakuna kitu cha kushangaza zaidi kwa Hamisa Mobetto na mzee mzima Aziz Ki. Kwa hiyo yote haya huenda tu alimpanga Aziz Ki aweze kulia ili ionekane tu kwamba kama vile Aziz Ki haamini hivi kumuoa mwanadada Hamisa Mobetto, wakati ni mwanamke wa kawaida sana ambaye tayari ameshatumika na zaidi ya wanaume 6 na ana watoto wawili. Ni Jambo ambalo kiukweli limekuwa likiwashangaza sana watu na kuzungumza sio kwamba Tanzania hivi sasa wasanii wetu huwa wanapenda sana kutafuta trending ili waweze kufanya mziki wao, lakini pia wanatafuta trending ili waweze kuuza product zao, na ndio hiki ambacho kimeonekana kwa dada Hamisa Mobetto. Ni kitu ambacho kimekuwa kikitrendi na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba mpaka hivi sasa tunaamini kwamba kwanza Hamisa Mobetto hana ujauzito, lakini ukiachana na hilo Hamisa Mobetto na Aziz Ki bana hakuna ndoa hapa ambayo imefungwa, ila tu wameamua kutengeneza tu haya mambo ili waweze kutrend na kuweza kuuza product zao. Ni jambo ambalo kilikuwa likitrend kama nilivyokuambia hapo na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo tumekusogezea? Unadhani kwamba ni kweli ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki ni ndoa ya ukweli kwa mujibu wa wao wenyewe, au unaungana na hawa ambao wanaamini kwamba ni ndoa ya kugushi ili mradi waweze kuuza product zao? Na unaipa miezi mingapi ndoa ya Aziz Ki na mwanadada Hamisa Mobetto juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo wa nyingine kada kuna trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusaliana nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.